Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Habibu, atoka wilaya ya Bagamoyo, kitongoji cha Kimele. Nilikuja hapa ilikuwa Jumapili iliyopita, na ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuja hapa. Hizi habari mmesikia askofu anasema kwamba sijui mambo ya mafuta na maji, nimesha kanyaga na nimekunywa sana, lakini hakuna cha maana. Nilipofika hapa nilikaa benchi la pili pale. Alipofika askofu akaanza kujibu maswali, anasema nikasema huyu tena mbona ananiambia mambo ya siasa tena. Leo nyingine ikawa ananiambia ondoka, nyingine baki. Sasa alipokuwa anaendelea, kuna kauli alisema tutoke dirishani tuingie ndani ili tuendelee na mafundisho. Nikakaa kumsikiliza. Nilipokuwa namsikiliza niliona kama giza mbele, alafu giza lile likatoweka, ila pembeni mkono wa kulia nikawa naona kuna kama njiwa. Sasa nilipomwona ule njiwa nikasema kanisani leo kuna shida gani tena huyu? Mbona njiwa tena hapa? Basi akili kanijia nikasema Yesu naomba unisaidie leo, kama upo kweli nataka nikuone. Ndipo hapo mkono wa kulia ulianza kutetemeka. Baadaye sikujua, nikajikuta niko kule na nikafanya sala ya toba na nikawa nimeokoka. Jana nilivyobatizwa, huyu alivyokuwa anatufundisha hapa huyu mwalimu, mwanzoni nikawa naona huyu mbona kama simuelewi, lakini akasema nikazie jicho niangalie ninayoyafundisha, haya ndio yatakuwa msaada kwako. Nikatulia, nikatoa macho kweli kweli, nikawa namwangalia. Basi ila wamesema tukabadilishe nguo, natoka tu hapa napokea taarifa, bana pikipiki yako huko tairi imebasti. Nikasema haya makubwa, nikazima simu, tukaondoka. Tulivyokuwa tunaenda baharini tunaimba, kufika kule huyu aliyekuwa anafanya zoezi la kutubatiza, kwanza nilifika nikamwangalia sana, ila nilivyokuwa namwangalia yaani nikasikia kuna roho kabisa ya upendo, yani nikawa nampenda sana. Basi nikasema leo sijui itakavyokuwa. Kawa nimeingia mle kwenye maji, tulivyoanza pale, maana ile ni ibada, nikawa najisikia kuna nguvu zinakuja, nguvu nyingi sana. Basi ndipo baadaye nikabatizwa pale, nikatolewa. Sasa tulivyokuwa tumekaa huku, mimi hata hii lugha ya kunena nilikuwa najua kuna watu wanasomea, kuna darasa wanaenda, sijui, lakini kajikuta tu maneno yanapangiana yanakuja, natamka. Na nilivyokuwa pale naongea kwa lugha ile, hakika yani mbele yangu nilivyofumbua macho nikaona mtu mrefu kiasi kasimama mbele ana nguo nyeupe na kanyosha mikono. Basi mimi nikawa nainuka kumwelekea, namfuata. Ninapozidi kuinua mikono basi naona maneno yanakuja yanapangiliana. Kwa hiyo namshukuru Mungu hata hapa leo huyu dada alivyokuwa anaimba hapa, yani kuna wimbo pale alivyokuwa anaimba, mimi umekuja, yani kwa lugha ile ya kunena, lugha mpya sijui, lakini nikawa naimba tu, yani maneno yanakuja tu. Nashangaa naendana na nyie ambao mpo. Yani namshukuru Mungu sana. Na hapo nikawa nipo pale kwenye ibada, wakati nanena kwa lugha, watu wamekaa, watu wanalia, watu wanafurahi. Nikaona kuna mtu pale ana nguo nyeupe kasimama, naye alikuwa na furaha sana, ana furaha sana. Nikajisikia nguvu, nikaanza kunena kwa lugha. Yaani najisikia muda wote ninene kwa lugha tu. Namshukuru Mungu sana. Ila kuna jambo ambalo pale nimeambiwa pale, samahani kidogo, hawa wachungaji kwa niaba ya watumishi kanisa hili, hata mmoja wapo huyu ambaye alikuwepo alotubatiza, nilikuwa naomba kidogo sana, kama nimeambiwa pale, lakini sio mimi, nimeambiwa pale, naomba niwe mbele yake ili kuna lugha atakayonena, nimeambiwa hivyo, kama kumshukuru Mungu amzidishie baraka kwa niaba ya watu wote kanisa hili watenda kazi. Baba Askofu Sylvester Gamanywa, Mungu akubariki sana, akupe umri mrefu. Maneno ambayo ulikuwa unayazungumza hapa Kwamba wewe mahali hapa hutengenezi mapoza. Ni kweli kabisa baba, nimeona. Nimeona kabisa kabisa baba, nimeona. Yaani na kibali cha Mungu kipo mbele yako kabisa kabisa kabisa. Hata ulipokuwa hapo umesimama, nilivyokuwa nikikuangalia ukiongea na kuona sio wewe, sio wewe baba, sio wewe. Yeye naona pale kuna mtu kasimama kabisa na kuongoza. Yaani ambacho nachokiongea kinatoka moja kwa moja, na kiona kabisa moja kwa moja. Mungu akubariki sana askofu, akuzidishie.
Wycliffe, hebu njoo, njoo tu. Karibu mtumishi hapo, amesema hapo.
Hebu tumshangilie Yesu kwanza kwa makofi. Shangilia kwa makofi, shangilia, piga vigelegele. Baba asante. Rakashibo rakasha rakashibo. Rakasha rakashibo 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 rakasha sha. Rakahori riko shara ba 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 ba. Riko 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 riko. Rakashiko rakashaka ba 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 ba. Rakoriko rahoriko rahoriko rahoriko. Riko sha riko sha riko sha riko sha. Rakasha sha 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 sha. Rakoshi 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 riko hori riko hori riko hori riko hori riko sha riko sha rako ba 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 ba.
Amen. Yesu wetu. Jesus.